But umbilical cord yake iko kwa shingo. Like imekuja hapa kwa shingo. Najua mnajua. Iko hapa hivi kwa shingo.
Hey guys, welcome back to Nini baya babe?
Naumwa babe.
Unaumwa? Unadanganya. Wakati tu tunataka kupatia watu updates na venye hizi updates si mzuri venye unadhania. Shida ni gani babe?
Ah, naumwa.
Unaumwa?
Anakuja.
Sahi? Acha eh.
For real.
Acha already ni ziko babe zinashtua. Acha usinishtue tena sahi, sawa? Relax. Sawa. Sawa. So guys, purpose of this video, as you can see on the title, is just an update on our pregnancy after kutoka kwa clinic jana. We were to do this video yesterday, but alikuwa tu tumechoka, tukaamua tu tulale tu jana. So acha nikae, mbona nimesimama sana. So again, ati again, hata nisahau kuambia. Welcome to our YouTube channel at Joshua and Talia. We know it's been a minute since we did our last video. Kumekuwa tu na issues hapa na pale, like we have been so busy. Personally, I've been so busy. Na haiwezi fanya bila mimi. I've been so busy. But now I'm here. Now I'm here and I'm ready. Tuendelee tu na hizi vitu tunafanya. So sadly, okay, tumetoka clinic, tumekuwa na both good news na bad news. Bad news ni mbili, good news ni mingi sana. So it's a win. It was a successful clinic day. But tu vitu ziko hapa tu zilinishtua. Zilinishtua sana. Sana. Bebo, ulishtuka? Haukushtuka? Haukushtuka na kitu iko hapa ndani?
Okay, nilishtuka kidogo. Okay, babe, nilishtuka kidogo.
Ulishtuka kidogo?
Mm.
Hizi news ya kwanza ilikushtua, news ya kwanza najua hii ilikushtua. Hii news ya pili baby haijakushtua.
Okay, nilishtuka kidogo.
Kama mimi ndo no overreact.
Wewe una overreact babe kwa sababu
Mimi no overreact babe juu man hiyo hizi news za clinic babe, si mchezo. Na babe nakupenda sana, napenda mtoto wangu sana. That's why hizi news hapa zimenishtua sana. Hii update tumepewa clinic imenishtua sana. Na ngoja nawaambia tu saizi, nawaambia tu saizi. Mbona kama mbona hujashtuka, umeshtuka kidogo?
yeah, juu venye mimi niliambiwa na daktari, so si, unajua babe ni mimi nilikuwa huko, wewe hukunipeleka. So
So ni no, alikwambia ni normal.
ungekuwa hapo, si ati aliniambia ni normal.
Na ndio ana mguu, ndio ana kick.
Si ati, nini?
Unamsikia?
But nalenga.
Watu tunalenga. Sikia.
Babe amekick kuanzia jana usiku. Hajalala. I swear.
Na uliambiwa kick sana ndio vibaya.
No, like nikiamka asubuhi, nilikuwa nasikia bado ana kick. Saizi bado ana kick. Hajalala. Okay, alalangi usiku.
Na analala mchana.
Mchana ndo utaona. But sasa ni mchana. Bado ana kick.
Sasa ni asubuhi si mchana.
Sasa ni asubuhi na bado ana kick.
Mwambie atulie. Baba tuambie kick, si tunaenda photoshoot leo. Mwambie kick tu tuende photoshoot turudi ndo mtulie hapo mlale. So tunaenda photoshoot leo. So expect pictures from us later. Kwa wale wenye mmetufollow social media, TikTok na Facebook, you'll see those pictures there.
Babe anakusikia, ona. Ona.
Yeah, hapa. Mnaona?
Move.
Yeah, ndio huyo hapa. Ah.
Eti hapa hivi. Hapa.
Hey, hata nimesahau kuwa nafaa kuambia nini, but acha nisikize kicks kidogo. Sawa. Pengine mapoint.
Tuendelee.
Babe, kidogo kidogo tu babe.
Tuendelee.
Yeah. So we are going to go straight to the point. Juu najua yupo busy sana, mwezi kaa hapa mki Joshua anasikiza mtoto wake akikick.
Yeah, so
Yeah, that's nothing you are interested in, right? Okay, so I'm going to go straight to the first news yenye tuliambiwa jana. Ni different sana na news tuliambiwa kwa hiyo hospitali private yenye alienda last time, yenye ilinikula pesa mingi sana. Sana. Sa babe.
Like, okay, it was a waste of money kwenda kwa private hospital. Tunaenda kwa public juu tuko tume saizi man, it's all about saving money.
But I think, babe,
Juu tutafaa tubuy nguo za mtoi, tutafaa tubuy hiyo carriage ya mtoto. Na zote mimi nataka ni buy quality things. Vitu poa tu za mtoi, sisi sitaka kunini.
Alafu pia nini?
But kama mko na nguo mnaweza donate.
No, no.
Joke, babe.
Mtoto wangu hizi vaa nguo zimevaliwa.
Mpya kutoka duka.
Hata ili niende, mtoto wangu hizi vaa nguo. Okay, si vibaya, but babe, newborn.
Yeah. Ni bwana nataka nini?
Ni hiyo ilikuwa joke, guys, no.
Ilikuwa joke, ilikuwa joke.
Yes.
But ukiguswa unaweza nini, tuma hata kitu.
But yeah, you can send us money by the way. Kama una feel like unataka to support, unataka kubuy diapers nini nini. Yeah. Tunaweza wekea namba, unaweza tutumia do. Ndio babe.
Mimi na feel like hizi pesa tusinge waste kwa hii private, hata tungekuwa tushabuy hata tu nguo kadhaa za mtoto.
Yeah.
Waste pesa kwa hii nini. But anyway, yeah, so jana alienda kwa nini public hospital, alafu baadaye wakamtuma kufanywa scanning place ingine.
It's okay.
Cause the first scanning tulifanya kwa hii private hospital, imagine waliambiwa hakuna karatasi za kuprint hizo images za scanning.
Alafu naambiwa oh, utapigiwa simu sijui whatever.
Ati utapigiwa simu ukujie hizi zako za scanning. Walishakupigia simu?
Sijawahi pigiwa simu.
A waste of money.
Imagine walinitumia tu message wakaniambia kliniki yako imefika. So mi niliona hiyo message nikajua, but sikuenda the same hospital. Nilitumiwa tu message.
Cause me I make sense, like a lot of money was wasted hapo. Kwanza hiyo issue ya amniotic fluid, like walikuwa wanasema mtoto ako na nini, ati amniotic fluid ni mingi, ati sijui kwanza wakasema sijui tume sijui 1500 sijui nini ya kucover for hiyo nini.
Wakaniambia ni excess. Wakaniambia kuna ati nafaa kwenda sijui kwa nani.
After tumetuma sijui hiyo ni ya sijui daktari yupi. Sasa sijui tufaa tulipie every single check up ya hiyo amniotic fluid. Then sasa baadaye pia tulipie amniotic fluid kutolewa kama ni nyingi.
Alafu naambiwa ati hiyo daktari ati juu anatoka Kenyatta Hospital, ati amekuja hadi hapa, that's why inafaa kumlipa hiyo do. Imagine nimeingia tu babe kwa hiyo nini ofisi yake. Akaenda akanishikilia tu hivi tumbo, akanishikilia akaniambia, akaniandikia kwa kitabu, oh, sijui naenda kupimwa hii na hii na hii. After hapo nilipe sijui 1000 sijui 200 ya nini, ati ya kupimwa hizo vitu. Ati after hapo ndo atajua kama niko sawa, sukari iko sawa, sijui ati kila kitu hizo HIV nini nini. Ati after hapo sasa ati watoe amniotic fluid, ati inatolewa kwa tumbo.
Na hiyo hospitali ya pili ndio ulienda public, walikuwa mambo ya amniotic fluid.
Imagine hakuna kitu kama hiyo. In fact mtoto ana grow vizuri, but hapa niliambiwa ati hiyo amniotic fluid imefunika mtoto. Ati haizi grow vizuri.
Yaani wase wanachukua advantage ya watu wale, honestly. Kama wewe uko expected ama unatarajia kuwa expected, like you want to start a family, honestly, consult parents. Unaona hizi hospitali, because trust me, watakuangalia hivi wajue huyu ni mtoto wako wa kwanza.
Alafu the other hospital, but
Nyinyi couple ni you are young couple, si ndio?
wanajua mjui anything.
Obviously watawashtua na terms, medical terms zingine hapo, mshtuke, mlipe pesa juu. Obviously I don't want anything bad to happen to Talia, to my unborn child. Sasa kitu mbaya happen. So hospitali wanachukua hiyo kama advantage ya scamming off people. Like actually I was so mad hiyo siku. Nilikuwa naenda Naivasha hiyo siku, nakumbuka vizuri, nilikuwa nataka kwa hiyo gari mpaka videographer ananiambia, "Joshua, kwani nini mbaya?" Dereva ananiambia nini mbaya? Because nilikuwa si niliongea na daktari. Nilikuwa na feel yani vibaya sana. Juu nilikuwa nasema yani hii yote ni juu Talia ako peke yake, kwa hiyo sana maana mnamuongelesha hivi, mnamtreat hivi, mnambeba kama mtoto.
Naenda huko ndani sijui pay 2K, pay 1500. Sijui. Like mpaka imagine nimelipa over, tulispend karibu 4500 na bado nafaa kulipia dawa. Haijacover dawa. Babe, unajua nililipa dawa. Dawa hiyo IFAS sijui kenye mtu anafaa kubuy, haijacover hiyo pesa nililipia. Wananiambia nafaa kulipia tena kando.
Well, anyway, babe, let me just straight to the point.
But it's okay.
So to myself, oh, alipotoka hiyo scanning aliambiwa mtoto atazaliwa December, ikaribia kuisha hapo tuka date 15 December kusonga.
Yeah, waliniambia date 15. Yeah.
So first part of the news yenye tuliambiwa kwa the new clinic, ati mtoto anafaa kuzaliwa sasa November, like ako 8 months pregnant. Alikuwa ameambiwa ako less than 1 month, like alikuwa zai December, si ndio? Sasa kumbe 9 months inaishia November.
Haziishi December.
Si tulikuwa tunajua ni December.
So the clinic ilidanganya ya hii private hospital. So, waste of money, waste of my good money. So ukiweza imagine mimi nimekaa hapa kwa nyumba. Talia anakuja ananiambia, "Ulikuwa unadhani mtoto tunazaa December?" Oh! Hilo! Anazaliwa November, hilo. Mimi ndio nilikuwa nimejipanga December.
Najua babe, I know, like najua.
Mimi sasa hizi maharibu plans. But ni sawa, mwanaume ni hivi sasa. Unaona hizi challenges ndio zina nini mwanaume. Na actually niko sawa hapa. Ndani ya roho. But it's good, it's good, it's good. It's good akuje November. Yeah. Tutajua what next, manze babe. Si ni maisha.
But babe, unajua mimi nilikuwa nimejipanga nitakuwa na nguvu mingi December. Sasa next month. Next month babe, unajua next month ishafika. Unajua next month ishafika.
Sasa huwa anaongelea kujipanga nini? Wewe ni nini umejipanga babe?
Babe,
Wewe si nikuletee fruits ukule uende upush.
unadhani push ni rahisi?
Si
Hiyo ni mimi na maisha yangu mimi. Kupush si rahisi babe.
Sana babe. Ndio maana nitakuachia hospitali upush tu kwa tu peke yako. Ngoja nikuje hapo nichukue all the attention from you na wewe ndio unapush.
So in short unajaribu kusema utakuwa na mimi.
Nitakuwa babe, joke.
Babe, unafaa kuwa hapo hadi unafaa kuwa hapo hata
Nitakuwa, ndio nakushow nitakuwa hapo na wewe Talia Shi. Sawa?
unafaa kuwa hapo.
Yes baby. Yes baby. Pita basi. Haya. So honestly, sa kitu sad na kitu threatening ni hiyo news ya pili about status ya mtu hivi venye ako kwa tumbo sahi. Na hiyo naachia Talia aseme. Nilivyoambia.
Okay, hii ya pili unajua tuko nini? Tuko 8 months. So kama tuko 8 months obviously mtu anafaa kuwa ameturn, ameface huko chini. Like kichwa yake inafaa kuwa hapa chini. Unaona? Kichwa yake inafaa kuwa hapa chini. So ako sawa, asha turn, but umbilical cord yake iko kwa shingo. Like imekuja hapa kwa shingo. Unajua mnajua. Iko hapa hivi kwa shingo but haiko tight na haijamfunga funga, iko tu sawa, iko loose. So nimeambiwa nafaa kwenda check up hii mwezi imebaki every week, wako wanaenda wanaangalia kama ako sawa. Juu afai kujikaza nayo, afai kujifunga funga nayo. That's why nafaa kwenda check up every week. Wako wana confirm kama iko sawa. Juu akijifunga funga nayo sitazaa normal, itabidi nimeenda CS. But kama watakuwa wana nini, like watakuwa
Guys, sitaki kusikia hiyo word CS. Yes.
wana monitor, kwa sababu wanafaa kumonitor every time, every week kama ako sawa, asijifunge. Juu mtoto ana grow pia. Nitazaa normal, but me I believe nitazaa normal.
Hey, manze mtuombe tuzae normal. Honestly, guys, please pray for us. Kama ni ukweli nitakuwa hapo akizaa, sitaki kuwa na CS.
Juu CS by the way, si mchezo. Kupona, okay, nini, mtu unakuanga tu after tu umetoka, babe unajua mtu afeeling anything, but ukishatoka hapo, mtu una nini, like si rahisi.
Mimi naweza imagine kukaa na wewe hapa alafu nikikutoa nguo naona umeshona kwa tumbo. Sitaki.
Kwanza siku hizi wanakata hapa hivi. Wakati hivi.
So guys, na walikwambia nini about mtoto akikick sana ndio mbaya?
So nikaambiwa afai kukick sana, like afai kuwa na kick mbio. Unaona akikick sana sana ana struggle, unaona?
Like hiyo imeanza kumnyonga hiyo umbilical cord.
Na afai kustop kukick. Like akwe tu ana kick, ana kick mara mbili, mara tatu, ana stop, ana kick like normal, unaona? Hiyo normal.
Nafaa kuacha pia kukick kupunguza.
Na afai kuacha kukick, kupunguza. Na haifai kuwa sana, inafaa kuwa hapo katikati.
Yeah. So honestly,
So niliambiwa nikisikia hivyo nafaa kwenda hospitali.
Just okay, me aki, guys, just pray for us manze. Kama kuna venye unaweza omba like you guys to help us, like kila kitu ikuwe tu normal manze, that's all we want from you man. Like please. Like Babe, like unajua expenses zingine saizi pia tutafaa tujaribu kuavoid 'cause
Yeah, kwa sababu sisi tunafaa kuwa na nini, kushajipanga venye mtoto vitu atavaa, vitu mingi. Mtoto haikuangi rahisi by the way.
Sijui tu nini, sijui tuweke baby shower public, mkuje tupatie pesa tulipie hizi vitu 'cause, but I will find a way, babe, sawa?
Yeah, okay.
Watu watuambie tu tusikuwe na complications.
But I'll make sure nitakuwa naenda hizo check up. Yeah.
Yeah.
Nitakuwa naenda every week confirm tu kama hajajibu. Ikiendelea kwa hivyo lose me nazaa normal. Kitu wanachunga ni saizi iko sawa babe ikiwa hivyo. But kitu wanachunga ni juu ana grow isimfunge. Na pia unajua anazunguka. So ifai kumkaza shingo. Juu ameishikilia ameiekelea hivi.
So guys, thank you so much for watching this video, manze. We appreciate. So that is our update as of now. Kama huja subscribe, manze, tufinye subscription button.
Yeah, mtu support guys, mtu support.
Though hata mkiwatch video hizo pesa tutalipwa after ashazaliwa mtoto. So itatusaidia sana. That's another joke. So please share this video, subscribe. Yeah.
Yeah.
Thank you so much. See you on the next one. Nakupenda sawa.
Bye.